Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuzungumze habari moja. Habari inahusu ufalme wa Mungu. Natamani ujue kwamba nyakati tulizonazo ni za hatari sana. Bwana Yesu yuko mlangoni kulichukua kanisa lake. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3, amini mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kwenye mstari wa 3 imezungumza kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Anasema, angalia mambo ya nyumbani mwako yaliyokuwa tayari kufa yasife, kwa maana usipofanya hivyo, tazama nakuja upesi. Anasema habishi hodi, ila kufumba na kufumbua, utashangaa kanisa linanyakuliwa. Biblia inasema watakuwa wawili wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kumbe shughuli zitakuwa zinaendelea za kawaida, watu watakuwa busy na kazi, lakini watakatifu watachukuliwa na kuondoka. Vyombo vya habari vitatangaza kupotea watu ambao ni watakatifu, lakini si kwamba watakuwa wamepotea, watakuwa ndo wameshaondoka hivyo, kanisa limesepa. Sasa natamani nikwambie jambo moja ya kwamba tengeneza maisha yako sasa, uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, ukijua ya kwamba wakati tulionao ni wa hatari, ni wakati wa uharibifu. Alafu shetani anajua uzuri ulioko mbinguni, kwa sababu mwanzo alikuwa malaika wa sifa, kumbe anajua uzuri wa mbinguni. Sasa yeye tayari amekosa nafasi ya kuingia mbinguni, anakudanganya wewe ili siku moja usiingie mbinguni, uungane naye katika safari ya kwenda jehanamu. Jehanamu ilitengenezwa si kwa ajili ya wanadamu, ilitengenezwa kwa ajili ya shetani na wafuasi wake. Sasa hebu mkubali Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, ili siku moja umlaki Bwana Yesu mawinguni. Biblia inapozungumza paradiso mpya, ni sehemu nzuri sana ambayo watakatifu tutaishi na Kristo milele. Alafu jehanamu mateso yake Biblia inasema ni ya milele. Chukulia kidogo moto huu unaotumia kupika, ukikugusa kidogo tu kwenye kidole, unalala kidole umekitumbukiza kwenye maji ya baridi. Je, moto uliochochewa mara saba utastahimili? Biblia inasema alisulubiwa, aliteseka ili mimi na wewe tupate ukombozi, ili tupone, tuokolewe. Akatutenga mbali na giza, akatuokoa, akatuhamisha kutoka kwenye falme ya giza, kutoka kwenye giza, akatuingiza katika pendo la mwana wa pendo lake, yaani katika pendo la Yesu Kristo. Na sisi tunafanywa uhalisi pamoja na Kristo. Angalia, Sodoma na Gomora iliadhibiwa adhabu ya moto kwa sababu ya uovu na dhambi ambazo zilikithiri. Watu walipenda anasa, walifanya uovu wa kila namna. Mungu akachukia sana uovu ambao ulifanyika pale. Sasa mambo unayoona yanaendelea leo duniani ni mambo ambayo yalishakuwapo tangu awali, na jamii iliyofanya mambo kama hayo iliadhibiwa. Leo unapoona mambo ya ushoga yanaendelea kufanyika hapa duniani, ni nyakati za hatari sana.
Karibu.
Miongoni mwa dhambi ambazo zilileta shida, dunia ikaadhibiwa.
Bahasha kubwa. Kubwa ya namna gani?
Sasa Tanzania nayo iko katika mlolongo huo.
Pole.
Jiangalie sana, usio mmoja wa watakaoenda jehanamu.
Kama hii kubwa zaidi.
Anasa za namna mbalimbali zisikuchukue mwana wa Mungu. Tengeneza maisha yako.